Napenda kuambia Wakenya congratulations, sisi ndio tumeshinda kwa vita yetu na Tanzania. Na William Samoei Ruto, sisi hatukukutuma utuombee msamaha. Mkenya hakuna mtu anaombanga msamaha. Kama wameleta madharau, wacha madharau ikutane na madharau. Nimeona venye wabunge wao wameongea vibaya sana, ni ujinga. So sisi venye wameongea ndio venye sisi tutaongea, na kuna kitu Tanzania inaweza tuzidi nayo. So mi naambia William Samoei Ruto, wacha kubembeleza hawa majirani, wacha kubembeleza Museveni na Mama Samia Suluhu, wapambane na hali yao, tupambane na yetu. Hatuwezi omba msamaha. The moment mbunge anaweza enda kwa parliament anasema Martha Karua angewekwa kwa mtungi ya gasi arudishwe Kenya kama amekufa, huyo ni kumbavu tu ndiye anaweza omba hao watu apologize. Sisi hatuwezi. Watu hawajasoma tunaweza omba na apologize. Watu wajui hata kuandika my penis na English, my urethra. Kazi ya osmosis ni nini? Nitaongea na mtu kama huyo, nasema naye nini? Watanzania, shughuleni na mambo yenu, sawa? Mimi sina haja na Tanzania, hata kuna siku nitai kuja Tanzania, kuja kufanya nini? Mahali 1000 ni 10 million ya Kenya. So, Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada ya Kenya. Kwanza nikiona mavijana hivi, nikiona mavijana wananiangalia hivi, mimi naona furaha sana. Lakini tena nikiona mavijana wananiangalia hivi na wana kazi, tena naumia sana. Na hii ndio maana nashangaa sana mtu akikuja hapa anasema Ruto 10 bila break na kuangalia. Unajua mimi naweza kukuangalia ukisema Ruto 10 bila break na kurumia tu. Sio mimi. Mimi Oria napambana venye naweza toa babangu kwa umaskini. So wewe 10 bila break kana watu wa kwenu na 10 bila break. Mimi niko hapa nasema mind yangu, nitasema mind yangu. 10 bila break namna gani? Na unalala kwa mabati hapa. 10 bila break namna gani? Unaishi kwa nyumba ya 3000. Hii nyumba ya 3000 pia unafungiwa. Unakuja hapa unatulililia. 10 bila break, unataka 10 bila break na watu 10 bila break wakutambui. Lazima tu change, tutabadilika. Na hii sisi ndio tutabadilisha by force, mupende musipende. Sisi tunataka kuambia William Samoei Ruto, mimi siko kwa broad based government, sina biashara na broad based government, broad based government hainilishi. Nikiamuka nilale mimi na Mungu wangu ndio venye najua. So nataka kuambia hao watu wana preach mambo ya broad based government, mu preach tu. Niliona wengine pia wanalazimisha Kindiki ati sema Kindiki. Kindiki anasema bunge pa power. Hey, yani hao watu wetu wanaforce hadi Kindiki.
Hebu rudia.
Kindiki pia shaanza kuingia kwa bunge power. Ati bunge power power. Nataka kusema hivi. Sisi kama vijana tujipange. Unaona? Mimi bwana nikikutana na Kindiki saa hii huwezi niona kwa hii bunge. I promise my mother, huwezi niona. Evans Kawalo huwezi.
Asiwezi.
Mahali popote nikutane Kindiki, unione hapa bado nabeba mada mada mada, I can be the biggest foolish, foolish, foolish person in the world. Siwezi. So ukipata opportunity, mtu yeyote kwa hapa, ukipata opportunity tumia vizuri. Ukikutana na Kindiki, usiseme eti sisi tuko na nini. Kindiki leo nimekutana na yeye, niandikie check ya 5 million. Yes, niende nijenge kwetu. Nikishajenga kwetu ndio naweza support government. Wewe unakutana na Kindiki, unalazimisha Kindiki, eti Kindiki sema bunge pa power. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Unajua mimi Oria TV mnasemanga heri nikuambie ukweli, unichukie, unipende kwa sababu Mungu tu ndio nataka nipende na mamangu na babangu. So lazima niwaambie ukweli. So mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hao watu wana support hii government yenu, muwape kazi. Nisione mtu na Kindiki na baada anakuja kung'ang'ana na mimi hapa kuchukua namba anataka kuongea. Unasikia hivyo? So mimi nasema ukikutana hata na Rigathi Gachagua usikuje kwa hii bunge. Akupe kazi ubaki huko. Sisi lazima tu strengthen our youth. Lazima tuweke our youth in line. Hatutaki watu wanateseka kwa hii bunge. Enda kwa Kindiki. Angalia Kindiki venye amefence kwao. Enda kwenu. Angalia venye kwenu unaweza ingia na kila mahali. So hizo ndio vitu tunataka tuangalie na tubadilishe.
Lazima. Mimi kama Uriati Bim nataka maisha mazuri. Mimi kama Uriati Bim nataka kuona ukikutana na rais maisha yako inabadilika. Sisi tunakutana na rais bado niko na wewe hapa. Unafaa kupelekwa mbio. So nataka kusema hivi, Wakenya tuangalie mbele. Musidharau jamii ndogo eti museme Kisii ni jamii ndogo. Kisii sio jamii ndogo. Sasa Wakenya waangalie jamii. Wakenya wanaangalia ni mtu anaweza badilisha maisha yao. Hii jamii kubwa, hizi jamii kubwa tumekuwa nayo, wamewahi kuwa president? Hakuna. Na sasa hii William Samoei Ruto anaamini ya kwamba watu wa Nyanza watampea kura. My friend, hao wanapiganga kura na mdomo. Watakudanganya. Ruto watakudanganya, utaregret. Utatoka na kura 200,000 huko Nyanza, Kisii. Utatoka na 200,000 votes Nyanza. So nataka kuambia Ruto, mimi nitakuamini tu wakati nimeona hao watu wako kazi. Wakati nimeona mtu ametoka kwa single ameenda kwa bed sitter, ametoka kwa bed sitter ameenda kwa one bedroom. Hiyo ndio maisha nataka. Wacha kuniambia sawa bwana. Hiyo ndio maisha nataka. Lazima tuangalie maisha ya mayouth. Unasikia? Tunataka mtu akikuja anataka kusimama atuambie mimi nimefanya hii na nitafanya hivi. Hatutaki hadithi na hatutaki stories. Wakina Kindiki, William Samoei Ruto, mubadilishe maisha ya watu wa bunge hapa. Si eti mtu anakutana na nini, mnalazimisha mtu kusema bunge pa power namna gani?
Oria kwenda ama contract nimekuishia.
Lazima tuambie Kindiki, saidia watu wa hii bunge.
Amekutana na nani ameongea?
Wale wenye wanawasupport mupatieni kazi. Wale wenye mnawasupport, angalia maisha yao iko mzuri. Wale wenye mnawasupport, angalia background yao iko mzuri. Hiyo ndio kitu nasimamia, hiyo ndio kitu naangalia.
Kitambo
Mimi unichukie unipende, lakini I will stand with truth.
kwenda kwa Natembeya kuna madharau.
Ruto is a one-term president. A one-term president. Once youth hawana kazi, one-term president. Usiambie Ruto 10 bila break na umevaa indawe imepasuka hapa.
Haya, haya, haya. Order, order. Nataka kurespond.